Tulisema kwanza tupunguze gharama ya
Wale majamaa, wale mashamaa, mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya wa Kenya. Sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. RUTO must go, it cannot be a manifesto. Hiyo manifesto ni manifesto ya chini sana, kwa sababu ama namna gani? Kwa sababu wale watu wengine pale hawana mpango yoyote, ati mpango yao ni Ruto must go, na Ruto asipoenda mtadu. Ndio mimi nashangaa ati manifesto yao kubwa usiku mjana, Ruto must go. Mimi nataka wale watu wa Ruto must go niwaeleze, my friends, tafuteni sera ya kuuzia wananchi. Wananchi wanajua tumepanga mambo ya barabara, tunajenga. Mpango yenu ni gani? Ndio hii tunaendelea na affordable housing na masoko na hostels. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango ya ajira ya vijana hawa, mambo ya digital jobs, maneno ya infrastructure development, ile mpango yetu ya export of labor. Mpango yenu kwa vijana ya Kenya ni gani? Msituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana ama hatukubaliani bwana? Kwani hii must go si tumekuwa tukisikia? Si kulikuwa na wimbo ingine Moi must go? Si tulikuwa na ingine must go? Sasa iko kitu mpya hapo? My friends, be a bit innovative. Wachana kuwa na mambo ya upuzi. Tafuteni njia, tafuteni sera. This country can only be changed by leaders who have a vision and who have the courage to implement a vision that it can transform our nation. You cannot transform this nation through shortcuts. Wananchi wanaweza kusonga karibu kidogo hapa. Kujeni, kujeni karibu kidogo, hawa wananchi wako mbali. Basi wananchi wa Alara na Bicha hamjambo? Migori hamjambo? Awendo hamjambo? Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani watu wa hapa. Mimi naona watu wengi hawatuoni. Wewe lete gari hapa. Nafikiri gari ndio itakuwa rahisi. Wewe lete gari karibu. Ndio wananchi watuangalie vizuri. Naona wana struggle sana kuangalia nani yako area. Songesha hiyo gari hapo. Yeah. Aya. Basi wananchi wa Awendo hamjambo. Wacha nirudie tena, Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie. Chokurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa hapa Awendo. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo mimi nimefika hapa kwa maneno ya maendeleo ya Migori na Awendo. Tunaelewana jameni? Na nimekuja hapa mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, nimekuja mjue katika mpango yetu ya kubadilisha kilimo, tumesema kilimo ya miwa haitawachwa nyuma. Munanielewa jameni? Tulikubaliana ya kwamba kilimo lazima ifanye mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, iweke pesa kwa mfuko ya mkulima.
Ya pili itupatie ajira, na ya tatu itupatie chakula, tufukuze njaa. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi ya serikali kupunguza gharama ya mbolea, kuhakikisha kwamba kuna usimamizi mzuri wa mambo ya kilimo. Ndio sababu chai imeongezeka, mapato ya kahawa imeongezeka, mapato ya maziwa imeongezeka. Hata hii yenu ya miwa, mimi nataka niwaeleze, munisikize kwa makini. Tumesema ile kasumba ambayo ilikuwa inasumbua kilimo ya miwa, sasa tutaimaliza kwa sababu tumefanya program ya commercialization ambayo itahakikisha usimamizi ulioko utahakikisha ya kwamba mkulima analipwa on time na yule mfanyikazi analipwa on time. And for the first time, nataka munisikize nyinyi ni wakulima wa miwa. For the first time, kufika mwisho wa mwaka huu, tunataka wakulima wa miwa walipwe bonus vile wakulima wa chai na kahawa wanalipwa. Wawinjore, munanisikia vizuri? Nimesema na tumeanza kule Mumias. For the first time in Mumias, we paid bonus to farmers in Mumias. This year, we will make sure the same management style that has given us success in Mumias, we are going to have it here in Soni, so that Soni, the management in Soni must pay farmers on time, must pay workers on time, and at the end of every year, we must share in the profits to make sure that our cane farmers also have a bonus like all the other farmers. Watu wa hapa Awendo, sijui kama tunakubaliana. Mimi nauliza nyinyi, kwani miwa iko na makosa gani hailipi bonus? Tunaelewana? Ni kwa sababu ya usimamizi duni.